Oya, hii true story mwanangu, yani story ya kweli. Sasa siku moja mwanangu, namaanisha story ya kweli, story ya kweli kweli mwanangu. Siku moja mwanangu, nimechili zangu, nipo mahomboi mwanangu, nimekaa zangu, nimetoka kutafuta kazi, nimekosa. Sasa nimekaa ile nasikia kuna runinga nini Taifa Habari kwamba kuna kampuni moja imetoa vigezo vya kazi, yani imetoa maombi ya kazi kwamba kila kijana mwenye vigezo fulani fulani anahitajika kaombe kazi katika hiyo kampuni anapata. Nikasema mimi vigezo vyote mbona ninavyo? Nikasema hapa nifanye nini? Moja kwa moja nikakimbia kwa mwanangu fulani hivi, alikuwa yeye albino mwanangu, lakini pale mtaani kote tumezoea kumuita Zungu Zungu Zungu. Kwa hiyo tunamuita Zungu. Nikasema ah, mimi naenda. Nikatoka zangu pale muuni, nikakimbilia kwa mwanangu Zungu pale kwa, nikamwambia wa Zungu Zungu. Zungu akasema wa vipi mwanangu Makoko the Vij, mbona una pressure? Nikamwambia sikia mwanangu, kuna issue fulani fulani, kamuelezea kila kitu, akaniambia baridi mwanangu, sasa unafanyaje? Nikamwambia sikia sasa mwanangu, kitu ambacho kimesababisha mimi nije kwako wewe ni kitu hichi mwanangu, sikia. Mwanangu, mimi na shida na ile suti yako mwanangu, nisaidie, ni support mwanangu, nikitoka huko mimi nitakukeshi chochote. Akaniambia ah, unataka tu suti ile? Nikamwambia ndio mwanangu. Akaniambia sikia sasa mwanangu Makoko the Vij, mimi ile suti nakufosia, ila kuwa makini mwanangu isichanike. Mimi na ile tu. Nikamwambia baridi mwanangu sana baridi. Akaniambia fresh. Jamaa akanikeshia suti yake nini, mimi nikatoka nikaingia zangu sasa moja kwa moja kuomba kazi katika hiyo kampuni. Sasa nafika katika ile kampuni, nafika sehemu ya mapokezi, nakutana na vidada fulani ndio vipo katika sehemu ya mapokezi. Nikamwambia wa sister, mimi nimekuja hapa nina shida na kazi, nimesikia kuna katika hii kampuni inatoa ajira za kazi. Wakaniambia ndio, lakini ingia ndani utakuta kuna chumba fulani, utamkuta secretary, mwambie akuoneshe kwa bosi wapi. Nikamwambia basi sawa, asanteni. Wakaambia haina shida. Mimi nikaingia zangu ndani. Ile kufika ndani namkuta sekretari wa kike tena, mashauzi kinoma. Akaniambia, nikamwambia za saizi, wewe sema shida yako. Nikamwambia baridi pote hapo, pote pote.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nikamwambia hivi shida yangu, nimesikia katika hii kampuni unatoa ajira za kazi, niko na shida na kazi. Akaniambia hivi, kakae pale mapokezi, kaa pale chini, msubie bosi anakuja, kuna mtu anaongea naye kwanza, akishatoka utaingia wewe. Nikamwambia sawa. Sasa nafika pale karibia na mlango wa bosi, katika benchi fulani hivi nimekaa hivi katika mlango wa bosi, mlango wa bosi huu hapa, kuna benchi hivi. Sasa nimefika pale ile kugeuka geuka geuka geuka, naangalia hivi kuna mlango, nakuta no English no service. Mambo. Unanielewa mwanangu, nakuta no English no service muuni. Nikasema ah! Sasa mimi akili yangu ya kufafanua haraka haraka, akili yangu ya shuleni niliposoma, nikasoma pale no English no service. Nikasema no English manake hapana English maeneo hapa. Alafu no service, mimi nimeelewa no, sijaelewa ile service na maana gani. Nikasema kwa hiyo inavyoonekana katika hii kampuni haisupport English. Unaelewa mwanangu? Nikasema baridi mwanangu, hapo penyewe kazi nimepata kama haisupport English, maana hapa ni Kiswahili, Kiswahili tupu. Bosi yule mtu akatoka sasa ndani. Ikabidi sasa zamu yangu mimi niingie sasa ndani, nikakutana na bosi niombe kazi. Kafika zamu yangu. Akili yangu yote kumbuka hapo isheka kwamba hapo hamna English kwa sababu imesema no English. Ile no service, mi service sijui maana yake nini. Mi akili yangu inasema kumbe hapa English hakuna na hii service hapa inaonekana hakuna. Unanielewa? Kwa nikaingia zangu mule ndani. Nikafika shikamoo. Akaniambia what? Ah, nilikuwa na shida na kazi. What? Nilikuwa na shida na kazi, nimesikia kuna kazi zinatoka katika kampuni hii. Wakaniambia, wait, what did you say? Kaambia mzee, nimesikia kwamba kuna kampuni hii kuna kazi. Kwanza nimeanza na salamu lakini nahisi hujanitikia, lakini nimesikia katika kampuni hii kuna nini? Kuna kazi. Akaniambia what? Mambo. Yeye nikamwangalia kwanza akasema niongee naye vipi wakati pale nje naona kama naongea Kiingereza pale nje nikasikia no English. Akanivuta akanishika mkono akanitoa hadi nje pale kuna mlango. Akanionyesha kuna ubao. Looking this, looking here, looking here. Alikuwa ni mwanamama ndio bosi wa pale kwenye kile kampuni. Akaniambia looking here. Nikamwambia listen. Nikamwambia sikia sasa mheshimiwa boss. Mimi nimesikia kuna kazi na hapa pameandikwa no English, lakini nakushangaa wewe unaongea English kwa nini? Akaniambia hivi, wewe una akili kweli? Yaani ukishasema no English no service, usipoongea Kiingereza haupati huduma, ndo maana yake. Kaambia ah, kwa hiyo service maana yake nini? Service maana yake huduma. Kaambia
Bas, mekwisha.